Kama hatutaweza kutumia nguvu, kama hatutaweza kutumia social media kuhakikisha injili ya Kristo inafunuliwa, ni wazi kabisa ufalme wa giza utatumia vyombo vya social media kutangaza masuala ya giza. Ni kwa sababu watu wa rohoni sasa, baada ya kutangaza hilo neno la Mungu au baada ya kufunua ule uzuri wa Kristo, wengi wametumia mitandao ya kijamii kuchafuana. Hakuna watu wanaweza wakaacha dhambi au watu wakakubali kumgeukia Kristo kwa sababu ya kumsema mchungaji fulani. Lakini sasa naona kama inataka kuja kuwa ni taratibu ya kawaida kwamba leo tu mtumishi wa Mungu anaweza akasimama kumsema mtumishi wa Mungu fulani kwamba unachofanya sio sahihi. Ni kweli, lakini nataka niseme kitu, watumishi wa Mungu, ukipata muda watu wanakusikiliza, hebu sema uzuri wa Kristo, mhubiri Kristo, mfunue Kristo. Watu wanahitaji kuguswa na Mungu venye hakuna mfano. Mtakapoanza kupigana mawe, watu hawatawaelewa. Mtakapoanza kunyosheana vidole, watu hawatawaelewa. Fundisha neno la Mungu la kweli. Utakapofundisha kweli, watu watajua mbivu na mbichi, kwa sababu watumishi wa Mungu leo hii kuna wengine wamejiweka kwamba ni maaskofu, wanaweza kucontrol watumishi wengine. Baada ya kutangaza neno la Mungu, tutaanza kuweka mikanganyiko na watu kutokuelewa Yesu ni nani au kweli ni ipi. Ndiyo utasema kwamba unahubiri kwa waliokusudiwa, lakini nataka niseme kitu, watumishi wa Mungu, tutumie social media vizuri, tutumie social media vizuri kuihubiri Injili na kutangaza uzuri wa Kristo. Full stop. Tukifanya hivyo, ufalme wake utainuliwa. Tuepuke kusimama kwenye madhabahu na kusema watumishi wengine ambao hawana impact. Yeye kila mtu ana kiroho chake, namna anaweza kumtangaza Kristo vile anavyoweza. Kwa hiyo wewe ni vyema ukasimama kufundisha kweli ya Kristo venye Mungu amekupa kibali. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza maneno haya.